Uwepo wa nguvu kazi yenye tija unategemea sana uwepo wa afya bora ambayo katu hauwezi kuipata bila kuzingatia kanuni za afya kama vile matumizi ya vyoo bora, kunawa mikono kwa maji na sabuni.
Kuwepo kwa milipuko ya magonjwa mara kwa mara ndani ya nchi yetu ni kiashiria cha huduma duni za usafi wa mazingira kama vile ukosefu wa vyoo bora, ukosefu wa maji safi na salama na kutozingatia kanuni za afya na tabia duni za usafi.
Tukiangalia kwa kipindi cha mwaka 2015-16 tumeweza kupunguza idadi ya kaya zisizokuwa na vyoo kutoka asilimia 9.5 hadi asilimia 3.8.
Usichukulie poa. Katika kutekeleza kampeni ya taifa ya usafi wa mazingira kupitia kauli mbiu isemayo usichukulie poa, usichukulie poa, sisi tumebahatika kushuhudia na hata kushiriki katika shughuli za uhamasishaji wa ujenzi wa matumizi ya vyoo bora. Nilipokuwa kwenye ziara zangu, nilipata bahati ya kukutana na kundi la Mjomba Mpoto akiendelea na kampeni hii ya NyumbaNiChoo. Tulishiriki pamoja na wananchi walihamasika, na naamini wananchi kwa ahadi walizozitoa, kila mmoja anakwenda kuboresha choo chake. Ninaagiza shule zote, vituo vyote vya tiba, vituo vya abiria, masoko na nyumba zote za ibada ziwe na miundombinu bora ya vyoo na sehemu za kuwa na kunawia mikono. Viwanda vinapaswa kuwa na vyoo bora vya kutosha kwa ajili ya wafanyakazi na wateja ambao kwa nyakati mbalimbali hutembelea maeneo hayo.
Huduma za kibenki. Watu wengi wanaenda benki, mtu akipata tatizo benki hakuna vyoo. Choo cha benki ni choo cha meneja na watumishi wa benki, sio choo cha wateja.
Nataka nitoe wito kwa waziri na Wizara ya Viwanda na Biashara, Wizara ya Kazi na Ajira, pindi wanapokwenda kukagua shughuli zozote zinazogusa wizara zao, moja kati ya maeneo nyeti ya kuyakagua ni maeneo ya vyoo.
Na naamini mambo haya yote kwa ujumla wake tukiyafanikisha kwa umoja wetu wote, nchi yetu itasonga mbele na inaweza ikawa nchi ya mfano wa kuhakikisha kwamba barani Afrika tuna nchi moja inaitwa Tanzania ambayo wakazi wake wote 100% wana vyoo.
Usichukulie poa, NyumbaNiChoo.